Sema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto bibi, huyu bibi.
Harmonize ameamua kuongea kwa mara ya kwanza, na hii ni baada ya watu wengi sana kumuhusisha kwenye mahusiano na Kajala. Tunafahamu mwanzoni alikuwa anahusishwa na mahusiano na Malaika, ilikuwa imetaradadi sana na watu walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Malaika, lakini yeye binafsi imeonekana wazi kabisa kwamba hampendi Malaika, yani hana muda naye kabisa, kwa sababu kupitia kurasa zake za kijamii alikuwa anamtusi sana Malaika, na Malaika mwenyewe hilo alikuwa analijua na hata alizungumza pia kupitia interviews ambazo tulikuwa tunafanya naye. Sasa Harmonize ameamua kuurudisha moyo wake, na sasa huu moyo wake umekaa kwenye mstari kabisa. Hey, kama unaijua Rura, basi Harmonize ameamua kupiga kabisa mstari kuhusiana na penzi lake pamoja na Kajala. Tunaifahamu ile ngoma ambayo ina trend sana kwa sasa hivi. Acha nikusikilizishe hiki kipande ambacho Harmonize amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Hata iwe mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea. Mazoea. Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea. Mazoea. Aya. Ngoja niweke simu kwanza. Na kunywa pombe nilewe, sababu ni wewe, silewi bila mtalia. Unanipatia. Unanipatia.
Sasa Harmonize ameweza kuandika baada ya kuposti hiki kipande, akawa amesema kwamba lolote linaweza kutokea. Sasa sijui kama unanielewa au wimbo wenyewe unauelewa. Wanasema kwamba hata kama mapenzi yamekwisha, si ndio? Tukumbuke tu kuna mazoea, na ukikaa vizuri ukatafakari kile ambacho kiliwahi kutokea kati ya Harmonize pamoja na bibie Kajala. Huyu ni bibi kwa sasa, sijui kama unafahamu, ndio maana natumia neno bibie Kajala. Unakumbuka mambo mengi sana aliweza kutokea kati ya Harmonize na bibie Kajala. Waliweza kufanyiana mambo mengi sana, tuliona mabango, kama unakumbuka mabango yaliweza kuwekwa, lakini pia Kajala alijimaliza sana kwa Harmonize na kusema kwamba ni mwanaume ambaye anamkubali sana, na tunakumbuka pia ile engagement ambayo iliweza kufanywa na Harmonize, moja kati ya tukio ambalo lilikuwa kubwa sana ambalo bibie Kajala aliweza kuwapa pale. Na kama umesahau, acha nikukumbushe, hii video clip itakukumbusha.
Rudia mama, tafadhali, tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Sasa hapa bibie Kajala aliweza kukubali na kusema kwamba atazikwa, unajua nife nizikwe, akifa yeye nife mimi, unajua yale mapenzi yale kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glasi na kupenda wewe tu, ukifa wewe na mimi nitakufa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Kajala ambayo aliweza kuitoa wakati ambao Harmonize alikuwa ni kama anampropose fulani hivi, anamvisha pete fulani hivi. Mambo yalikuwa mob sana na vitu vilikuwa poa sana, na watu wengi sana waliweza kufurahi kwa sababu walikuwa wanatamani kuona penzi la Harmonize pamoja na Kajala likifika mbali sana. Na hiko kitu bana kiliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaamini huenda Harmonize akawa ameweka kambi hapo na atakuwa sasa ni mtu ambaye ametulia kwa Kajala. Lakini vitu vikatokea vya zima taa washa taa na mambo mengine yakawa hayo, bibie Kajala akaamua kuyabwaga. Sasa kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Harmonize amekuwa akijibizana na Kajala kwa mafumbo sana kupitia Insta stories zao ambazo amekuwa akiziweka, lakini Harmonize alikuwa hajaenda direct sana kwa Kajala kwa sababu alikuwa anazungumza sana kuhusiana na trending story ambayo ilikuwepo kati yake yeye pamoja na Malaika, lakini kwa sasa ameimaliza kwa sababu Malaika ameamua kujitoa kabisa, ikionyesha wazi kwamba Harmonize hamkubali Malaika na hataki kabisa kusikia habari za Malaika kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakisema, shape yake ya kutengeneza na vitu kama hivyo, nyama nyingi.
Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Malaika. Sasa baada ya hayo yote, Harmonize ameamua kurudisha kambi kwa bibie Kajala baada ya kusema kwamba hata kama mapenzi yamekwisha, tukumbuke tu kuna mazoea, na akawa amemention na kuambia watu kwamba lolote linaweza likatokea kuanzia sasa. So Harmonize ameweza kuwa alert mashabiki zake au wale wengi ambao walikuwa wanatamani kusikia chochote kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano na Kajala. Ingawa Kajala yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimekuwekea hiyo video mwanzoni kabisa kama utakuwa umeiona vizuri na umeelewa. Yeye amesema kwamba kuna watu walisema hawezi kupata baby, lakini sasa anawauliza huyu ni nani? Sasa huenda huyo baby, kwa sababu bibi Kajala hajawahi kumuonyesha mpenzi wake toka ameachana na Harmonize. Sasa huenda huyo baby akawa ndio Harmonize kutokana na kile ambacho tunakiunganisha hapa. Matukio yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaweza akatufanya sisi tukasema Harmonize na Kajala wamerudiana. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye penzi hili ambalo limekuwa likitamaniwa sana lirudi kwa spidi ya 4G. Niambie hapo, lakini pia usahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.